Upo nami Kaindo Stefano. Tuanze na taarifa zinazosema kwamba mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amemwomboleza aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha alipozuru nyumbani kwake mtaa wa Lavington jijini Nairobi. Mudavadi amemtaja mwendazake Magoha kama aliyeenzi elimu na kusema alifanya juhudi zake za kuimarisha elimu nchini kwa ujasiri na pia kwa kujitolea. Magoha alifariki wiki mbili zilizopita baada ya kuugua kwa muda mfupi.
Kile ningependa tu kusema kwamba tumekuja kufariji jamii kwa sababu ni pigo kubwa, kwa sababu wamepoteza wanafamilia wawili kwa muda mfupi sana wakifatana. Ndugu yake yule alifariki akiwa kule ng'ambo, na baada ya siku chache naye pia akaaga dunia. Kwa hivyo ni pigo kubwa sana kwa jamii. Tumekuja kuomboleza, kuambia mjane pole kwa yale ambayo yamefanyika, na pia kusema kwamba yote tuweke kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi kama binadamu hatuyaelewi, lakini Mwenyezi Mungu anajua mipango yake. He was a colossus, he was a giant in the academic space, and he took up his role with a lot of gusto. He was very resolute if he believed that what he was pursuing was right. He would pursue it with a lot of passion. Tutaomba Mungu atupatie professors wengine kama Magoha, kwa sababu sio rahisi kuwapata, lakini kupitia kwa Mwenyezi Mungu tutapata usaidizi na wengine watakuja. Lakini sisi tunatambua, labda kwa kimombo nikisema tu, he strode the academic space like a giant, like a colossus, akiwa kwa hiyo space ya elimu. Lakini sasa Mwenyezi Mungu naye ana mpango yake. Kwa hivyo tunasema pole.